Wakina mama, mama mmoja anaweza akawa imamu kwa mamama wenzake, lakini kuna sharti. Sharti yule imamu mwanamke awe amekaa katikati, sawa? Wamepanga swafu ile ya mbele, yule imamu mwanamama wa kike awe amekaa katikati ya swafu, kama huku 10 na huku 10, yeye wa 21 yupo katikati, sawa? Huyo ndo atakuwa imamu wao. Hakuna mwanamke yoyote imamu anayetangulia mbele. Arrijalu qawwamuna ala nisai. Mwanamume ni kiongozi, kuonesha kwamba mwanamume ni kiongozi, mwanamke hawezi akatangulia mbele. Kama hayupo mwanamume wa kuwaswalisha, basi imamu wao ni mwanamke, tena anakaa katikati pale katika ile swafu ya mbele kabisa. Tunaelewana? Swafu ya mbele, hamna swafu nyingine mbele yake, sawa? Yeye ndo anakaa katikati pale, yeye ndo atakuwa imamu anawaswalisha wenzake. Tumswalie Mtume. Fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kumtakia rehema kipenzi cha umma tena naye si mwingine naye ni Mtume Muhammad. Mtume Muhammad, Mtume Muhammad. Awali ya yote tumpata kumshukuru Azza wa Jalla Mwenyezi Mungu ambaye katuwezesha kuamka salama salimini, na wengi tumefunga. Uongo na ogopa? Afunga anaijua mwenyewe au anaijua Mungu? Wewe je? Tumswalie Mtume. Kuna msanii aliimba, hakuna ambaye anaijua rangi ya kinyonga isipokuwa yeye na Muumba. Tulisikia hiyo songio, hata ukapita tu ukaisikia kisongi hicho, hujakisikia eh? Eh? Nani ambaye anayejua rangi ya kinyonga? Subhanallah, tumswalie Mtume. Isipokuwa yeye kinyonga mwenyewe na Muumba, basi anajua. Wewe mwenyewe unajijua, wewe mwenyewe unajijua kwamba mimi nimefunga. Tumeelewana? Umeingia ndani kwako ukajifungia ndani kombe lako la maji, ukajipigia, ukatoka, ukajifutafuta mkavu, hauna tabari, nani atakujua? Ndio maana kufunga unaambiwa imani ya kwako wewe mwenyewe, na funga imekuja kwa lengo maalumu ya mja, ili mja apate kufikia lile daraja la uchamungu. Lengo la funga ili matajiri waione njaa. Tajiri yeye siku za kawaida haijui njaa, anaisikia tu watu wanalalamika njaa. Masikini akimwendea pale kwenda kumtaka mahitaji ya kwake mwenyewe ya shida, anamwambia mimi sina kitu. Unashindwaje wewe kamia ka 2000 ka 3000 kana kushindwa wewe? Unaishi vipi? Utaolewa? Anaweza akamwambia hata maneno haya. Kwa sababu gani? Yeye haijui shida, haijui njaa. Sasa kwa maana hiyo, mwezi huu umekuja, mwezi mtukufu, unzila fihi alquran, ili na wao matajiri wapate kuelewa kwamba hivyo njaa inakuwa hivi. Ndio maana wengine matajiri wengine wanapita katika misikiti mbalimbali, Wakipita katika misikiti mbalimbali wanatoa pesa kuwapa masikini. Kwa sababu gani? Njaa tayari anaijua na anaifahamu. Kumbe njaa maumivu yake haya, basi anapita katika misikiti kugawa pesa, anapita sehemu kwenye madrasa kugawa pesa na mchele. Tumswalie Mtume. Hiyo lengo la funga ipo imegawanyika katika namna mbili. Lengo la kwanza watu kuwa wafikie katika daraja la uchamungu. Lengo la pili, ili matajiri na wao waelewe kwamba njaa inauma kiasi gani, ili na wao wapate kuwasaidia wale ambao waliokuwa katika maisha ya chini, wale ambao waliokuwa taabani, wale ambao hawajui jioni watafuturu nini, wamefungia uji na wengine wamefungia maji, hawajui watakula nini na jioni kitu gani watafungua cha kunywa. Lengo la funga ni watu kufikia katika daraja la uchamungu, na lengo la funga ili tajiri aelewe kwamba kumbe maskini inambana njaa kama hivi, inapasa mimi kuwasaidia maskini vovote itakavyokuwa. Mungu kaleta hii funga ili watu wale ambao waliotenda madhambi katika miezi iliyopita, ukifikia mwezi huu, ili watu wajirudi wawe salama na amani. Yani kana kwamba utasema ambao wanaenda katika mabaa, wanaenda katika magesti ni wote ni Waislamu, kumbe hapana. Huu mwezi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, mwezi huu kaudhibiti yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu katika mwezi huu kauweka mikononi, hawezi mtu yoyote akautia doa katika mwezi huu. Ndio maana unaona baa zote zinafungwa, hata wao Wakristo au makokoriondo wanaogopa kwenda katika baa kwenda kunywa, wanaogopa kuhofia katika mwezi huu, kwani kuna wengi mabaraa yamewakuta kupitia mwezi huu. Kulikuwa na gesti maeneo ya Mbagala inaitwa Ungaunga, tunaijua? Walinasiana pale mwanamke kwa mwanamume, walinasiana wajabanduka wale watu, wakapelekwa hospitali, dokta anafanya operesheni, ile operesheni iwe ili kila mmoja abanduke akae sehemu yake, na wote wakapoteza maisha kwa kuona mwezi huu sio wa kawaida, mwezi huu sio wa mchezo, mwezi huu sio wa kuchezea chezea, mwezi huu sio wa vurugu vurugu, mwezi huu wa mja kumlilia Mola wake, mwezi huu mja kulia na Mola wake, mwezi huu mja kutenda matendo yaliyokuwa mazuri ili apate salama kwa Mola wake. Lakini wachawi hawalijui hilo, wanakutana usiku kwenda kumwangia mtu, kwenda kumtia mtu nuksi, kwenda kumtia mtu madhambi, kwenda kumtia mtu ubaya, ili asionekane lolote lolote wala si chochote katika mwezi huu. Yaani ukitenda jema unalipwa maradufu. Unajua maradufu eh? Yaani katika mwezi huu mtu ukitenda tendo jema unalipwa malipo ambayo hayana idadi. Hii funga, malaika wanasema idadi ya thawabu ambazo zinapatikana katika funga hawawezi wakazihesabu hata kidogo. Funga ni malipo yake na thamani yake anaijua nani? Anaijua Mungu mwenyewe. Na siku ya Kiyama kuna mlango wa peponi ambao wataingia wafungaji tu katika mlango huu. Mwenyezi Mungu atujalie tuingie. Mwenyezi Mungu atujalie tuingie. Dakika 10 hazijafika. Zishafika eh? Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.